Bwana, maoni ni mengi kwamba kwa sasa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao amejawa hofu kwamba kwa sasa imekuwaje baada ya vijana hawa Rayvanny na Harmonize kuungana na kuachia goma. Wewe unapata picha gani na unalipi ya kuzungumza? Karibu.
Yaani kwamba anatetemeka, si ndio?
Kwamba anatetemeka huko inasemekana.
Kutetemeka lazima. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kutetemeka lazima kweli, wale kawaandaa wenyewe, kawafanya watu tuwajue, tuwafahamu kwamba aliona wana kitu kikubwa mpaka kawasaidia, si ndio?
Au sio?
Kwa kutetemeka kwa Diamond kutokana na Rayvanny na Harmonize iko kitu cha kawaida, na kama atajichanganya, kama atapoa, wanampindua. Yaani wewe mtoto wako yule mlea yule anakuja kuwa baba baadaye.
Inaonekana kwamba sasa hivi Diamond huenda kapinduliwa kabisa kwenye game.
Unaona watu kwa sababu kama ile ngoma zinasema ndani ya siku moja na viewers milioni, alafu ile ni audio tu bro.
Within one day.
Siku moja sasa kama wanaamua kuachia chupa la Kinyamwezi, zinaweza kama saa 6 tu ikashika milioni. Kwa hiyo 2024 ndo ngoma ambayo imeingia trend na kupata viewers wengi. Hakuna zaidi ya ile. Sasa unasemaje hapo Mondi atakosa kutetemeka? Mondi kutetemeka kwa wale watoto lazima.
Simba la Masimba Dangote.
Na usipojiangalia wale wanachukua nafasi ile kwa sababu wale wanajua bro, yani wanajua wanafanya vitu ambavyo vya uhakika, wanafanya magoma kama vile ya uhakika. Kwa hiyo asipojiangalia, asipokuwa makini Mondi kwa Ivan, asipokuwa makini kwa Harmonize, mchongo wanaomaliza wale watoto wabaya sana.
Huyu Harmonize na Rayvanny huenda akamzima kabisa bigi.
Yani kama atafeli hata atajisahau, wanampoteza kabisa, sio kumzima, yani wanampoteza kabisa. Ndio maana nikakutolea mfano bro, ngoma ina siku moja audio. Si unanielewa? So video si so official dance ni nini? Yani audio ina siku moja na viewers milioni. Sasa ingekuwa video si masaa 6 hapo kaka. Kwa hiyo kama masaa 6 tu watu wanachukua milioni viewers.
6 hours.
Sasa kama yeye asipojiangalia kwa wale watoto anapotea mapema sana yani, kwa sababu mtu kama Harmonize yule ndo hatari, kwa sababu hata ile ngoma ukiangalia vizuri au ukisikiliza vizuri ile ngoma, mtu kama Harmonize jini sana, nikapita mpaka unashangaa huyu mtu alizaliwa Tanzania au alizaliwa wapi?
We.
Yani ametoa madini ambayo wewe mwenyewe ukikaa hivyo ukimsikiliza Harmonize unasema.
Unataka kuniambia kwamba Harmonize humu ndani kwenye ngoma ya Sensema amepita kama Chris Brown hivi, yani kinyamwezi kabisa, au sio?
Kwa level kwa kupita kama Chris Brown sio kweli, ila kwamba kafanya vizuri kuliko Rayvanny, kwa sababu ile ngoma ile ya Harmonize ndo kaibeba.
We.
Yaani ukisikiliza ile Sensema si nini ile nyimbo bila Harmonize ingekuwa tunomo mzee. Na ndo hata na imani watu
Ah, bwana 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 bwana. Rayvanny, si unamjua naye chui.
Kuna chui kwa tembo anatulia tu, tembo tembo tu bro.
Kwa hiyo chui katulizwa.
Katulizwa, si unaona alivyofunikwa mle. Wa Harmonize kapita bro ile ngoma. Na ndio maana 90% ya watu walikuwa wanataka kusikia Harmonize nini kafanya.
Eh?
99% ya mashabiki watu walikuwa wanamsikiliza Harmonize nini kaimba.
Uone mwamba kapitaje humu?
Oh, yule mtu mbaya sana. Kwanza akikohoa tu yule pale. Hakuna cha chui wala simba, watu wanatikisika.
We. Wewe Harmonize akikohoa tu hakuna cha Simba, hakuna cha chui.
Bro. Oh, yule mtu yani nakwambia mtu mwingine kweli, kwa sababu ndio maana nakwambia kabisa mashabiki wote tulikuwa tunasikiliza kwamba Harmonize kaimba nini. Harmonize kafanya nini. Ndio maana hata Vanny Boy alivyokuwa mjanja akaona hapa kama ataanza Harmonize afu itakuja verse yangu mimi sisikilize. Kwa hiyo alichokifanya bora tu aanze kwamba watu tusubirie Harmonize nini anafanya. Wewe Harmonize kaua sana ile ngoma.
Ah, Rayvanny ameanza kwa sababu yeye ndio official mwenyewe mwenye ngoma.
Mbona tunaona ngoma kibao tu unakuta mtu yeye ndio official lakini anaanza mtu kuifungua ili ionekane kali zaidi. Ila akaogopa. Oya, mtu kama Harmonize sio mtu wa kumchezea. Mtu kama Harmonize ukimpa collab afu kaimba imba vitu ambavyo havieleweki, nyimbo inakuwa yake bro.
Anaimeza.
Oya, yani chapu tu. Na ndio maana hata magoma ya zamani yalikuwa kwa WCB sio unaona mwenyewe. Mshikaji akitoa goma kamkubwa anatamani waue pamoja. Akifanya hivi kamkubwa anatamani waue pamoja. Mshikaji ana uwezo mkubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo mzee kasesema kabisa mle ndani kama yeye ndio official mwenyewe.
Kamfunika yani kamwacha mbali kinoma Rayvanny. Kwamba yani Rayvanny mle kapotezwa yani.
Lakini umesikia kitu ambacho Rayvanny ameimba mle ndani, anasema kwamba hakunaga Mwaisa, Mwaisa mshamba.
Sasa kila mtu anavutia kwake, hata wewe mwenyewe utavutia kabila lako. Utasema kabila lako wa shamba. Hata hapa saizi mtu ambiwe wewe mgogo atasema wagogo wajanja. Hakunaga mtu anasema eti kwamba mimi mshamba, yani yeye ajichukulie mshamba, hamnaga kitu kama hicho.
Au sio? Nimeona kuna jamaa mmoja alicomment anasema kwamba kiukweli humu ndani Harmonize amefunikwa na Rayvanny ambaye ni official mwenye ngoma ya Sensema. Japo ngoma hii ilizua gumzo kweli kweli.
Kama anajua mziki, anaelewa nini maana mziki, anaelewa tungo, anaelewa mziki unafanyaje, mziki atakao uimbe vipi, atakuwa na matatizo huyo mchizi.
Labda hii ngoma ya Sensema ya Rayvanny na Harmonize ni sawa na ngoma ngapi za Diamond Platnumz ambazo unazifahamu?
Zimetoka mwaka huu hata 5. Yaani ngoma moja imechukua ngoma za Diamond hata 5. Ngoma kubwa bro hii.
Na kuna rudia tena, ni ngoma ina ukubwa wake, ndio maana nakwambia ndani ya siku moja na viewers milioni audio.
Tazungumzia kwamba ngoma sawa, hii ngoma ya Sensema.
Yeah. Yeah.
Sensema ni sawa na ngoma ngapi za Diamond Platnumz? Simba Simba Simba.
Tano, yani Sensema, narudia tena na mimi kusema ngoma ya Sensema ya Rayvanny featuring Harmonize ni ngoma tano za Diamond. Yani unaweka ngoma tano za Diamond zilizofanya, achukua mapiano, chukua nini.
Naomba urudie hapo ili tufafanue vizuri.
Nakwambiaje ndugu mwandishi wa habari, sio nisikiliza kwa makini, hem nisikilize kwa makini. Ngoma Sensema ya Rayvanny featuring Harmonize ni ngoma tano za Mondi za mwaka huu.
We.
Amina, hii ngoma kubwa bro, ngoma kubwa, ndio maana nakwambia ndani ya masaa tu ngoma imetikisa yani Tanzania, sio unanielewa?
Kwa hiyo Sensema ya Rayvanny na Harmonize ni sawa na ngoma tano za Platnumz.
Hata oya ni ngoma kubwa, narudia tena ngoma kubwa sana bro, kwa sababu kama audio tu imewachanganya watu hivi, wengine wanasema wameibiwa, wengine sio wanasema kitu gani, sio mara producer akafanya kitu gani, sio unanielewa bro? Kwa ngoma imewachanganya watu, hiyo ni audio, video
Diamond hajasema kwamba yeye kwamba hii ngoma labda anashindana naye, hawezi. Unajua Diamond kanyamaza tu kwa aliko.
sasa utafanya nini? Watu wamefanya jambo kubwa. Yaani sasa sana wewe bro, sasa hizi mwanao afanye kitu, wewe umetafuta maisha bro, umetafuta maisha, hujafanya chochote, alafu unakuta mwanao kafanya jambo kubwa, kajenga, kanunua maviwanja, utaongea nini? Utakuwa mpole, tunasikilizia nini kinachoendelea.
Okay.
Ngoma kubwa ile bro, Mondi hawezi kuongea chochote pale. Ngoma ile kubwa anatakiwa pale, yani yeye anatakiwa afanye ngoma tatu ili aifunike ile ngoma, aitoe trend.
Unasemaje bwana Seko?
Narudia tena bro, yani Mondi akitaka aifunike, aitoe ile ngoma trend, afanye ngoma tatu.
Diamond.
Tatu, ile ngoma ndo inatoka trend ujue bro. Mpaka leo bado iko trend ile ngoma ujue. Ni audio hiyo. Sio unanielewa bro?
Bwana Seko anasema kwamba Diamond Platnumz ili afanikiwe kuizima hii ngoma aachie ngoma tatu zenyewe za moto.
Pige ngoma tatu. Tena sio pole pole. Achie ngoma kwa. Unajua ile ngoma kwanza, ile ngoma ya Rayvanny. Ile ndo yale ndo maazi yetu ya Kitanzania. Unajua yani ngoma ambayo imebeba maazi yetu ya Kitanzania, sio ngoma si mara si mapiano fulani, si labda wamechukua, yani ile ngoma wameimba Kitanzania yani.
Sasa mbona Diamond inasemekana huko
Ya, inasemekana nini Diamond?
Mambo sasa vijana msintishe hata kama ameungana.
Bro, kinyago unachokichonga kinaweza kikakutisha tu kama kwenye giza kubwa. Watu wanaangalia ile giza likoje, unatishwa na kinyago hivyo unakikimbia bro.
Okay.
Kinyago umekitengeneza mwenyewe na unakikimbia, inategemea mazingira.
Kwa hiyo sasa hivi vinyago hawa wawili wanamkimbiza Platnumz.
Sana ni hiyo ngoma kubwa bro, narudia tena. Yani pale lazima atetemeke, yani lazima asonge, maana kwambia ili aifunike ile ngoma. Ili abaki tena pale tuone tena tuanze kumwangalia Diamond kwamba afanye ngoma tatu kali. Sio unaelewa? Na asifanye mapiano, yani mimi nataka afanye miundo kama ile wafanya kina Rayvanny, wao kwamba ile ngoma ni ya kiasili, yani ngoma ya Kitanzania, yani ule ndo muziki wetu bro. Ule sio muziki wa Marekani, sio South, sijui Nigeria, ule ndo muziki wetu.
Okay. Unataka kuniambia kwamba Diamond asipoachia ngoma siku za hivi karibuni huenda kapotea kabisa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Watu wanakuwa wanamhadisia tu Rayvanny Harmonize. Kama muda huu watu wanamzungumzia Rayvanny Harmonize, Rayvanny Harmonize. Wameachia ngoma kubwa, wameachia ngoma kubwa, wameachia ngoma kubwa basi. Au kuna kijua sasa hivi umemsikia tena Mondi anazungumzia. Anazungumziwa tu Rayvanny, bwana ngoma kali, hii ngoma noma, hii ngoma sio poa. Na maana audio tu imetikisa. Sasa wale kama wanaachia video.
Okay. Lakini wanasemaga kwamba ni ngumu watoto kumshusha ama kumpindua baba yao.
Au unapimiliwa na mazingira. Unajua baba abaki kwa baba, lakini mazingira sasa yanaweza kufanya uonekane ukadharaulika, ukaonekana tu kweli baba afu faida huna. Yani baba ameona mipango. Afu mtoto kaja na mipango ana mipango mingi, uonekane umedharaulika hapo baba.
Okay.